Leo nchini Misri, kwenye mji wa Cairo imefanyika draw ya CAF Champion League lakini pia CAF Federation Cup kwa ajili ya kujua ni timu gani ambazo zinaingia makundi au ni timu gani ambazo zipo kundi gani kwa ajili ya kugombania kuingia robo fainali. Sasa hapa tuziangalie timu zetu za Tanzania ambazo ni mbili tu kwa mpaka sasa hivi, kwa maana ya Yanga upande wa CAF Champion League, lakini pia klabu ya Simba upande wa CAF Federation Cup. Sasa kwa upande wa Yanga, timu ambazo zimepangwa nayo grupu moja ni ya kwanza ni TP Mazembe ambayo inatoka nchini Kongo, lakini ya pili ndo Dar es Salaam Young Africans ya Tanzania, ya tatu ni Al Hilal ya Sudani na ya mwisho ni AMC Alger ya Algeria. Hizo ndo timu ambazo zitaenda kukutana na Yanga kwenye makundi ili kugombania timu mbili tu ambazo zinatakiwa zipite kuelekea robo finali. Sasa tukiangalia pia kwenye kundi la Simba upande wa CAF Federation Cup ni kwamba Simba yupo kundi A, kama ambavyo ipo kwa Yanga ambaye naye yupo kundi A. Simba kundi lake yupo Simba mwenyewe ambaye ni kutokea Tanzania, lakini kuna CS Sfaxien ambayo ni ya Tunisia, wakati kuna CS Constantine ya Algeria, na vile vile kuna FC Bravo ya Angola. Hizo ndo timu ambazo kwa timu za Tanzania zitaenda kukutana nazo. Sasa tukianza kwa upande wa Yanga, timu ambazo wamepangiwa nazo, tukiangalia kwa TP Mazembe ambaye ndo timu ya kwanza ambayo Yanga anaenda kukutana nayo. TP Mazembe Yanga amecheza nayo sana. Yanga amecheza nayo sana, na mechi ya mwisho kwenye kumbukumbu ni kwamba Yanga hapa alitoa naye draw, lakini kule akaenda kumfunga. So ni timu ambayo anaijua, lakini japo TP Mazembe kwa sasa hivi imebadilika sana, so sio kama zamani. So ngoja tuendelee kuangalia tuone ni nini ambacho kitatokea mechi hizo zitakapokuwa zimeanza, Yanga na TP Mazembe. Lakini ukiangalia Yanga na Al Hilal, Yanga na Al Hilal zishawahi kukutana, ambapo Al Hilal kule kwao alipata goli kipindi ambapo wanacheza na Yanga, na baada ya kupata goli ni kama wote walienda nyuma kulinda goli lao. Sasa hivi wanakutana raundi nyingine ambao ni Yanga nyingine na Al Hilal nyingine. So tutaona ni mechi gani ambavyo itakuwa. Lakini upande wa AMS Alger ya Algeria, hii sio ngeni mbele ya Yanga. Kwa tutaona pia Yanga ataenda kucheza nayo kwa staili gani, na je, Yanga ataenda kupata matokeo kwenye hii timu au itakwenda vipi? Lakini hizi ndo timu ambazo Yanga ataenda kukutana nazo. Na kwa upande wa Yanga mechi zitaanza kupigwa kuanzia Novemba 27 na 28 mwaka huu mpaka Januari 17 mpaka 18 25. Hiyo hatua ya makundi itakuwa ndo inaishia, inakuwa inaishia hapo. Sasa tuangalie ni jinsi gani itakavyokuwa kwa upande wa wananchi. Lakini ukija upande wa mnyama, yeye ukiangalia hizi timu zote ambazo amepangiwa nazo, na sina uhakika kama kuna timu ambayo amewahi kukutana nayo kwa siku za hivi karibuni. So sina uhakika kama kuna timu ambayo amewahi kukutana nayo kwa hizi ukizungumzia CS Sfaxien ya Tunisia sidhani, CS Constantine ya Algeria I'm not sure about that, lakini pia FC Bravo ya Angola even though I'm not sure. So tutaangalia na itakuwa ni mechi nyingine ambayo huenda itakuwa ni mpya kwa upande wa mnyama. Lakini kwa upande wa Yanga klabu kama hizo zote ameshawahi kukutana nazo. Na kwa upande wa Simba mechi zitaanza kupigwa kuanzia Novemba 28 2024, lakini zitaisha mpaka tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025. Hiyo itakuwa hatua ya makundi. So tuone ni jinsi gani au ni nini ambacho kitaenda kutokea kwenye hizi mechi za hawa watani watakapokutana na hizo timu ambazo wamepangiwa nazo.